Nani?
Mshenga.
Sasa pale. Aha!
Niambie ndugu yangu.
Ah! Bwana Mtepa.
Mambo kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, vipi habari ya siku nyingi?
Halo hivyo hivyo, yaani naweza kusema nzuri afu sio nzuri, yaani hivyo.
Ah. Yaani ndugu yangu toka uoe ndugu yangu hujakanyaga hapa nyumbani. Da. Haisee.
Ndugu yangu.
Karia hapo, vitu vyenyewe hatuna ndugu yangu bwana.
Ndo masofa yetu ya siku hizi.
Hey bwana. Ah.
Sasa ndo unauza gongo.
Ah, haya maji tu nilichota pale, si unajua maji yetu yenyewe ya Dawasco haya yanakatika katika.
Okay. Da.
Vipi bwana, habari ya nyumbani huko? Shemeji yangu anasemaje?
Bwana nyumbani sio kwema.
Kuna nini?
Yaani ninapozungumzia sio kwema ni kwamba bwana toka tumuoe yule pale mwanamke, yaani simuelewi kabisa kabisa.
Eh. Ah.
Yaani naona kabadilika, yaani kwamba mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kimempata.
Ujue hapo ndo unaponichanganya sasa. Ujue unaposema simuelewi, vipi? Anatoroka nyumbani au anakuwa anaenda safari ya kuagi?
Yaani jinsi ambavyo nilivyokuwa nimefikiria nikahisi kama nimepata mwanamke ambaye ni bora kwangu.
Eh, na yule ni mwanamke yule.
Kumbe si hivyo.
Ah. Kwanza mimi mwenyewe nikasema kweli huyu rafiki yangu kapata mwanamke.
Sasa iko hivi Mshenga. Sawa? Mimi nimekuja hapa naomba unisaidie wewe. Yaani uniulizie, jaribu hata kumdadisa. Kila nikijaribu kuongea naye ananijibu short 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 short, nashindwa hata kumuelewa. Sawa?
Aha.
Kwa hiyo naomba wewe ndo upate mimi kunidodosea pale tuweze kupata kwamba ni kitu gani ambacho kinamtatiza yeye hadi anakuwa hivi. Maana simuelewi kabisa.
Kwani yukoje?
Yaani mimi Mshenga nashindwa kuelewa. Yaani hilo swala kwamba la unyumba kulipata mimi kwangu imekuwa ndoto.
Ah. Na maana utakuja kuniambia toka uoane, na maana haujafanya tendo la ndoa na yule mwanamke.
Unaelewa? Yaani naweza nikasema hajazidi hata wiki.
Ah.
Yaani yupo, yaani sasa hivi tu nimemwacha nyumbani pale anafua.
Kwani yupo? Sasa nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi sitaki wewe uteseke. Yaani ukiteseka wewe sawa sawa nimeteseka mimi, kwa sababu mimi mwenyewe kaloo kangu kananiumaga.
Yaani Mshenga ninavyokuambia hapa, yaani hili jambo kama litakuja kusawazika, mimi nitafurahi sana.
Kamlete.
Kwa sababu kila siku naishi kwa mawazo.
Mimi nakwambia hakuna jipya chini ya jua, mimi nayamaliza.
Basi mimi ngoja nikamlete ili tuweze kumaliza hili swala.
Wewe fanya hivyo rafiki yangu.
Sawa?
Mimi nilikuwa namalizia kausafi hapa, wewe nenda kamlete.
Sawa. Pika hapa. Bwana huyo hapo bwana mtu wako.
Ah, karibuni.
Sasa bwana Mshenga naomba sasa leo hii mimi nataka nifahamu ukweli kuhusiana na huyu mwanamke.
Karibu ukae.
Sawa?
Punguza jaziba, haya mambo madogo tu ndugu yangu, yanakwisha.
Hamna bwana, mimi naumia. Yaani mimi sielewi kitu gani kimempata huyu mwanamke. Kwa hiyo mimi naomba uzungumze naye.
Yanakwisha tu ndugu yangu, usijali.
Sawa? Yaani zungumza naye ili tujue ni kitu gani, yaani labda ni pepo gani limemuingia huyu mwanamke. Kama vile tumpeleke hata kumwamposa kule ili kama tuweze kusawazisha mambo yote yaweze kuisha.
Hiyo hainaga shida.
Basi mnaomba nikuache nikaendelea na shughuli zangu.
Yaani jambo likifikaga kwangu linakwisha.
Sawa?
Linakwisha kabisa.
Basi ngoja nikuache uongee naye alafu mimi naenda kwenda, utakuja uniletea mrejesho.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Haya.
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Habari ya siku nyingi. Vipi huko mnaendeleaje? Maana nasikia huyu jamaa analalamika, analalamika tu kila siku analalamika, sielewi. Hebu niambie kwanza tatizo nini mpaka jamaa analalamika? Maana kaja hapa anafoka jamaa.
Mimi bwana, nikiwa naenda kazini napanda taksi. Sasa nikipanda taksi, nikifika kazini ule dereva ananiambia utanipa hela au tumalizane? Na mimi unakuta sina hela, namwambia tumalizane. Kwa hiyo tukimalizana basi haya naondoka. Nikifika kazini sina hela ya chai. Yule anayeniletea chai ananiambia utanipa hela au tumalizane? Tunamalizana
Ujue umeongea sana neno la kumalizana, sijaelewa. Hivi maana ya kumalizana ni nini?
kulala naye.
Ha! Endelea.
Sasa unakuta labda nimerudi nyumbani napanda taksi tena au bodaboda. Ananiambia tumalizane. Kwa hiyo tunamalizana. Mimi nikifika pale nyumbani nakuwa nashindwa kumpa mume wangu tendo la ndoa kwa sababu nakuwa nimeshachoka.
Ah. Kwa hiyo yani wewe unamalizana tu, mnamalizana tu.
Eh.
Sasa tufanye kitu kimoja. Ujue umeongea kidogo kwenye kumalizana, ujue na mimi Karo kameenda upande kidogo. Sasa nimwambie mmeo au tumalizane?